Sasa hii balaa hii sasa sio nyumba, hii ni hekalu. Yaani nyumba kama upo Mbezi, nyumba kama ipo Kimara. Bwana, nyumba kama ipo Mikocheni, kumbe nyumba ipo Chanika tu. Bwana, nyumba nawaletea hii ipo Chanika, ni manispaa ya Ilala, Dar es Salaam. Nyumba ipo Chanika, ni manispaa ya Ilala, Dar es Salaam. Kutoka barabara kuu ya lami unatembea dakika moja unakuwa umefika. Hata ukiwa kwenye barabara ya lami nyumba hii unaiona. Bei ni shilingi milioni 47 tu. Nyumba hii inauzwa kwa niaba ya benki. Narudia tena, nyumba hii inauzwa kwa niaba ya benki. Ukubwa wa kiwanja ni square mita 800. Narudia tena, ukubwa wa kiwanja ni square mita 800. Full maji, full paving, full fence, full vioo, full rangi, full tiles. Nyumba imekamilika kila idara. Nyumba ina vyumba vitatu, ina sitting room, ina dining, ina choo cha public, ina jiko, ina store. E bwana, ni bonge la jumba. Pembeni kule kama unavyoona mteja, kule kuna kibanda kule cha vyumba viwili. Alafu kwa nyuma yake huku kuna frame. Karibu sana umiliki nyumba hii kwa thamani ya shilingi milioni 47 tu. Kumbuka mteja, ukija kuomba ukutanishwe na mwenye nyumba, basi ukumbuke kuna 10% ambazo 5% za wewe mteja utakayenunua, 5% za muuzaji. Namba zangu ndo hizo 0612 81 29 60 au 07 56 54 85 44, wote mnakaribishwa. Narudia tena 0612 81 29 60 au 0756 54 85, wote mnakaribishwa. E bwana, hii nyumba hii si ya kukosa, kwani ipo katika location nzuri, nyumba imenyoka sana. Ndugu mteja, kama nilivyokuambia, pembeni huku kuna kibanda ambacho kibanda hiki huku mbele kuna frame, kwa ndani kuna vyumba vya kulala kama viwili hivi. Yani unaweza ukafanya hata store au ukaweka mpangaji, maisha yakaenda. Bei ni shilingi milioni 47 tu, inauzwa kwa niaba ya benki. Umeona imechorwa hapa kwa niaba ya benki, inauzwa nyumba hii kwa niaba ya benki. Mteja, kama unavyoona, nyumba si ya kukosa, kwani nyumba ina sifa zote. Mteja, kama unavyoona hapo, hiyo ndio sitting room. Hiyo ndio sitting room ya kibabe kabisa. Sasa twende kwenye dining pamoja na jiko. Hili hapa mteja ndio jiko. Mandhari yake kama unavyoyaona, na huo ndio mlango wa kutokea mkubwa huo ambao unayeng'aa sana hapo. Hapo kwenye sofa ndio sehemu ya dining, sehemu ya kulia hapa. Ukitoka kwenye dining unaelekea sasa kwenye sitting room. Yaani sitting room ni ya kibabe. Yani full viyoyozi, haihitaji hata AC mzee. Yani ni full viyoyozi ufukweni. Karibu sana kumiliki mjengo huu kwa thamani ya shilingi milioni 47 tu. Maongezi yapo kidogo. Karibu sana. Kumbuka kabisa nyumba inauzwa kwa niaba ya benki, mwenyewe ana shida kakwama. Ukisikia tangazo hili basi wahi chapu chapu kama upo serious, na inabidi uje serious, hatutaki wateja wakuja kuangalia na kuondoka. Uje serious, nyumba sio ya kuja kuangalia, nyumba ni kali. Karibu sana umiliki nyumba hii kwa thamani ya shilingi milioni 47 tu, na maongezi yapo kidogo. Usisahau 5% za mteja ukinunua. Karibu sana. 5% za mteja utakayenunua.